Asanti, asanti Your Excellency. Niseme Your Excellency, watu wako wasiwasi kidogo, usijali. Kitu ya kwanza, antu metu turi ega? Tuli sawasawa? Your Excellency, mimi sina mengi. Kwanza nataka kukushukuru kwa sababu ya kutembea Tharaka Nithi. Ile siku ingine ulikuja kusema asanti, tukafanya kanisa, na leo umerudi Tharaka Nithi tena. Your Excellency, tunakushukuru kwa ile mradi umefungua hapa Kubusha. Pia tuko na ingine kule Chuka ambayo umesema utatembelea na mwezi wa 9, that is September. Na ile mradi ya Chuka, Your Excellency, ni kubwa. Ile kitu itahitaji ni dam, ndio hiyo mradi wakati wa jua isikauke, iserve watu. Na Your Excellency, tumeongea na wewe na umeongea na waziri kwamba tujenge dam pale inaitwa ya Tungu ambayo itaserve the whole of Chuka, iende Igamba Ng'ombe na iende Tharaka mpaka Chiakariga, Gatunga kuteremka. So Your Excellency, hiyo ndio maombi yangu. Tuko na barabara zimekwama, unazijua kwa sababu wewe ndio ulianzisha zile barabara zimekwama. Your Excellency, sisi mahali tuko ni mahali ulituacha 10 years ago. Ukienda kaunti zingine utasikia wanaongea mambo ya project ambayo ilianzishwa last year, last year but one ikakwama. Lakini Tharaka Nithi tunaongeanga zile ulituacha wakati ulikuwa deputy president. Si ni ukweli watu wetu? Kwa sababu wakati sisi tuliingia msituni na wewe, tukiongozwa na Kindiki hapa na viongozi wa hapa, sisi tulitengwa kabisa, hakuna project imepatikana mpya Tharaka Nithi for over 10 years. So Your Excellency, hawa watu ni vizuri nikwambie ukweli, hii uongozi yako sisi tunaona ndio uongozi ya Tharaka Nithi sasa. Wakati tunakuona wewe na Rigathi Gachagua, tunajua shida za maji Tharaka Nithi kwenda mpaka kule Tharaka zimeisha. Kitu ya mwisho, Your Excellency, hii mtu anaitwa Raila na Uhuru, Your Excellency, their biggest problem is they think you are succeeding. Kwa sababu hujawahi jiuliza ile siku tulienda kukupatia ile bendera pale, Uhuru Kenyatta alikuja amefurahi na suti mzuri, akakuja mpaka na bibi. Kwa sababu Uhuru Kenyatta was so sure ile shimo amechimbia Kenya hautaweza kuitoa. That's why he was so sure, na akakuja kukusherekea ili aone ukianguka. Tuseme shetani ashi. Sasa Uhuru ameangalia wakiwa na baba, wakasema huyu jamaa ni kama anatoka. Ile shimo tulimwacha anatoka. Wakaona for the first time umeweza kulipa mishahara bila kukopa loan. Wakaona for the first time hakuna mbunge hujapea CDF. Wakaona for the first time umeweza kulipa counties pesa. Wakakaa wakasema huyu jamaa atatoka. So ndio maana wakaanza fujo, wakaanza fujo. So ile fujo ni ya ili Kenya isiendelee mbele. So Your Excellency, kama vile Mheshimiwa Mbiuki amesema, watu wana and we have no problem with your property. Raila Odinga akipata ukubwa, kitu ya kwanza inakuanga kukumbuka ndugu yake, kukumbuka sister yake, kupata mtoto yake kazi, lakini wetu anawapeleka maandamano wakapigana na polisi na bunduki. And I want to tell the youth and the people who are following Raila Odinga kwamba Raila hafanyi maandamano kwa sababu ya bei ya maisha. Raila Odinga alikuwa na maandamano wakati wa serikali iliyopita, akasema bei ya unga, bei ya unga, bei ya unga. Ile siku aliitwa pale kwa stairs, hakukumbuka bei ya unga tena. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Hata yule Kalonzo walikuwa wanatembea na yeye, na sijui Kalonzo alirogwa ama ni nini, alimdanganya ati nilikutafuta na simu nikakukosa. So I want to tell the people who are following Raila Odinga kwamba Raila Odinga is a conman, anatafuta kwa tumbo yake na hatafutiwa Kenya. Ukweli uongo, watu wetu? Mimi nataka kumalizia hapo, Rais. Nikikwambia Rais, sisi tukikuona na huyo conman tutasikia vibaya sana. Na Uhuru Kenyatta ni rafiki yetu na tulikuwa tunamheshimu mpaka wakati alianza kututafutia project. Sasa mpigie simu umwambie akiendelea na hii tabia, si wewe najua mnaongeanga tu kama marais. Umwambie wewe rafiki yangu, ile pesa uliiba usitukumbushe tukufuate. Lakini mambo ya Raila Odinga, Your Excellency, unless pia wewe unatumia ile urafiki mlikuwa nayo kitambo, Raila Odinga should be in jail right now. Wangapi tunakubaliana Raila awekwe ndani?
Haya, amri nimepata. Haya, wacha nimuite Muruga.